Waweza, waweza, weza Mwokozi, waweza mambo yote. Baba unaweza, waweza Mwokozi, ah. Isaiah 41 verse 13. Baba, tunalibarikisha neno ijapo ni dakika 10 ama 5. Ujumbe huu umetupatia, naenda kuwapatia. Nimefurahi kwa wale waliotangulia kuhubiri, maana Mungu umewaongoza kiroho, na ndio maana kulikuwa na ibada nzuri sana. Basi asante kwa kinywa chako hiki kingine kinachotoka ni kwa ajili yetu. Kwa jina lako takatifu tumeomba, amen. Tunataka tupishe Roho wa Mungu afanye kazi, na Mungu amani atubariki. Yeah.
Kitabu cha Isaia 41 kuanzia 13 inasema,
Ndio.
kwa maana mimi Bwana
Kwa maana mimi Bwana, oh my Lord, hatuna Mungu mwingine,
Mungu wako nita.
hatuna Mungu mwingine. Haleluya.
Amen.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako. Hapa sauti ya Mungu inatoka. Amen.
Amen.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako. Yaani kuna mtu anaongea, Mungu anayemtegemea, Mungu wake anamuongelesha. Naongea na mtu ambaye Mungu wako anakuongelesha. Nasema tena, naongea na mtu ambaye Mungu wake anamuongelesha leo. Hiyo imani si ya mtu ambaye anaongeleshwa na Mungu. Pigia Yesu makofi. Hiyo si imani ya kuwa mtu anaongeleshwa na Mungu. Hata si mbunge wala gavana. Mungu wako aliyeumba hao wengine wote. Amen. Haleluya. Unajua nikipata mchezaji vyombo mwenye kuchangamsha mtachangamka. Lakini nikiwa na mabubuazi obviously itakuwa hivyo. Yule wa mashine amesimama. Haleluya. Wa keyboard naye anakaa ni kama ambaye haelewi ni nini anafanya. Tuko kanisani, hiyo hailii vizuri. Tengeneza hiyo key. Hapa tuko hata sitaki hiyo. Sitaki kitu, afadhali mnyamaze. Nataka sauti za hawa. Sasa sitaki. Sawa? Wacha tuwaache wabaki hapo. Maana walipewa vyombo hawajui kuvitumia, si ndio? Sasa sisi tuna vyombo vyetu vya sauti, vya macho na vya masikio. Tumesema hatutaki, kaeni navyo. Wacha tutumie zile ambazo Mungu ametupatia. Hata mkitaka hiyo mic pia tukueni. Amen. Haleluya. Ya, nataka hiyo. Bwana nimesema tulia. Hatutaki hiyo nyingine. Wacha tubaki hivi. Mpaka hao wakwambie kama wanahitaji. Mimi sasa hizi sihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi kila mmoja huwa anapenda ajue huduma yake. Si vitu vingine kufanya kushutuliwa na mtu, fanya. Utakuwa unafanya kwa sababu nimekwambia. Haleluya. Lakini ukifanya kwa sababu unajua ni huduma yako. Amen.
Amen.
Utaifanya vizuri. Lakini ile ya kuambiwa, hata mama usilazimishe mtoto wako kuolewa na mtu mwingine. Maana unapomlazimisha olewe na huyo mwanaume hajampenda. Anaenda kwa sababu umemwambia. Amen.
Amen.
Lakini ukimwacha olewe na yule anayempenda, hata akimpata hata kulaumu. Anajua niliambiwa. Amen. Hallelujah. Yes. Kwa hivyo wewe fanya kile unataka. Amen. Yeah. Jua huduma yako. Amen. Si ni kweli? Si ni kweli? Eh. Ati wewe ni makanika, nimekuletea gari. Ati uko na vifaa vya maspana. Unajua utanitishia nitaondoka na gari yako. Ama nipigie simu mwingine. Nenda hoteli unaitisha chakula. Eh? Wanauliza chakula gani? Ndio anaenda anaagiza vitu. Nenda ukalete, umesema nini? Ndio unga unanunuliwa. Mafuta yananunuliwa, ndio anaagiza makaa. Na sasa hiyo uko na njaa. Amen? Mungu wetu ni yule Mungu ambaye amebebeshwa kila kitu. Kila kitu tukienda, kila kitu kiko tayari tayari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ambavyo viko tayari tunaviacha, tunatumia vile ambavyo viko tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So anasemaje? Rudia.
Kwa maana nitakushika mkono wako wa kuume.
Sitakushika mkono wa kushoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakushika mkono wako wa kuume. Alafu
Nikikuambia.
nikikuambia, wakati Mungu anakueleza amekushika mkono, yale maneno unayasikia vizuri sana.
Ndio.
Hadi kwa mfano nimemshika Yakobo, hebu inuka. Alafu Yakobo ile akili yake yote iko kwangu. Ananisikiza ni nini ambacho nataka kumwambia. Si ni kweli? Sasa naye anasema ati leo katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengine usipowashika mkono, unaona Mungu asipokushika mkono, saa zingine unaweza kuwa unasikiza neno lakini mambo ni mengi huko nje. Ushawahi kuongea na mtu lakini unaongea alafu unamshtua ndio unashtuka. Ah, ulikuwa unasemaje? Na ulikuwa na yeye karibu hapo. Sasa Mungu anaona afadhali akushike mkono na kuongelee. Kwa hivyo yeye si mwanadamu.
Akuongelee.
Anajua weakness yako, lazima nikitaka kuongea na yeye lazima nikushike mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali uliposhikwa mkono unajua ni wapi. Ulikuwa na vita vingi sana, lakini maadui wako kuweza kukuua. Kulikuwa na mambo mengi sana, lakini Bwana akazidi kusimama na wewe. Ulikuwa na majaribu mengi sana, lakini Bwana akakuokoa. Ulikuwa na mambo ya kuumiza moyo, lakini Bwana anaendelea kukuokoa.
Amen.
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 Kuna mahali ulikuwa unajua huwezi toka, lakini Mungu akakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati anakushika mkono kwa zile shida ndogo ndogo, anataka sasa kwambie vitu ili ukaweze kusikia. Haleluya.
Amen.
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 Yaani kwa sababu kuna watu wanapiganiwa na mimi ninajua hapa, na kuna watu wana vita, lakini ninajua katika hizo vita Baba ataendelea kukushika mkono, utatoka kwa hizo vita, utatoka kwa hiyo mateso, utatoka kwa hiyo magonjwa, utatoka kwa hiyo laana, utatoka kwa hiyo mikosi. Haleluya.
Amen.
So unajua maana ya kushikwa mkono? Amen. Mkono wa Mungu kukushika si kama mwanadamu.
Ndio.
Mkono wa Mungu kukushika, anajua ya kwamba kuna mahali alikutoa na kuna mahali unapitia, anataka kukushika mkono zaidi ili akupitishe zaidi.
Amen.
Hata wakati uko safarini na mtu, kabla haujafika mahali, lazima kama kuna mahali ambapo unajua una shimo, hata kuwa na mtoto wako, lazima umshike mkono mvukishe ile, na mnaendelea na story ili mfike kule mahali. Na ndivyo Mungu anavyokupeleka katika maovu zako, ndivyo Mungu anavyokupeleka katika maisha yako. Kuna watu unakosana na wao, kuna watu wanakudharau, kuna watu wanakusema, lakini Bwana anakushika mkono, anakupeleka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anaongea naye.
Ndio.
Ni ujumbe mfupi, lakini nataka ukitoka hapa ujue kuna Mungu anakushika mkono.
Amen.
Hata kama unaona unapitia vita katika, hakuna shida. Yuko Mungu katika hizo shida, yuko Mungu katika hizo vita. Jua anakushika mkono. Tena anasema mimi Mungu wako, mimi Mungu wako, mimi Mungu wako, mimi Mungu wako, mimi Mungu wako. Kama kuna mtu anaamini amekuja hapa na mwamini Mungu wake na anamshika mkono na anasema naye leo, ainuke aseme ameni, ameni, ameni. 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 Ameni, ameni, ameni.
Kubariki. Kila wanaotii wanapiganiwa na Mungu. Kila wanaotii wanashikwa mkono na Mungu. Oh, raka baba bosa. Yaani anakwambiaje? Kuna maadui si Mungu wako. Kuna watesi wako si Mungu wako. Waganga sio Mungu wako. Wachawi sio Mungu wako. Wambea sio Mungu wako. Waliokuchafua majina sio Mungu wako. Yuko Mungu wako anayekushika mkono, ambaye atakupigania, ambaye atakutetea, ambaye atakulisha, ambaye atakuvisha, ambaye atakutimizia mahitaji ya moyo wako. Hey! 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 Sema haleluya. Ikiwa kuna mtu alitaka umtegemee, hautamtegemea maana una Mungu wako. Ikiwa kuna mtu alitaka kila kitu kwako, hapana. We, nakwambia hivi, kila akuonaye hauna maana, Mungu anakuona wa maana. Kila akuonaye wewe ni mchafu, Mungu anakuona msafi. Kila akuonaye kwamba hufai, Mungu anakuona unafaa. Kila aliyekuchafua majina, Mungu anatengeneza jina. Inasema tena kwa jina la Yesu, kila kuchafuaye anga yako, Mungu anatengeneza anga yako. Kila anayechafua ndoa yako, Mungu anatengeneza ndoa yako. Anayechafua watoto wako, Mungu anatengeneza watoto wako. Anakutengeneza, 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 anakutengeneza. Kila kutakiaye ufe hautakufa. Kila anayekutakia usambaratika hautasambaratika. Yuko Mungu wako amekushika mkono, yuko Bwana amekushika mkono. Aliyetaka wachane na maisha yako, aliyetaka uteseke, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Amen. Haleluya. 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 Kila aliyekuwazia mabaya, kuna Mungu wako anakushika mkono. Kila aliyekutangazia habari mbaya, yuko Mungu anatengeneza hiyo. Mungu anakutengeneza. Kila aliyeshika mkono na Mungu lazima anatengenezwa. Aliyeshika mkono na Mungu lazima anatengenezwa. Ndoa yako ikishika mkono na Mungu lazima itengenezwe. Mtoto wako akishika mkono na Mungu lazima atengenezwe. Mume wako akishika mkono na Mungu lazima atengenezwe. Mke wako akishika mkono na Mungu lazima atengenezwe. Huduma yako ikishika mkono na Bwana lazima itengenezwe. Inatengenezwa, inatengenezwa, inatengenezwa. Utasafiri kwa Yesu. Sema amen. Amen. Wacha tuendelee. Punguza hiyo. Tukae. Oh, raba. Naongea na mtu juu ya maisha yako. Yule ambaye anapokea hili neno. Sitaki utoke hivi. Sitaki utoke hivi. Mungu lazima uangaze. Ukishika mkono na Mungu lazima ushinde. Kila aliye na Mungu lazima ashinde. Hata kuwa kuna vita, hata wewe unaombea nani? Wewe unaombea mtoto wako lazima ashinde. Wewe unaombea mume wako lazima ashinde. Wewe unaombea kazi yako lazima ushinde. Lazima ushinde. Aliyeombea huduma yako kuna njia. Haleluya. Chochote unachokiombea kama hakina njia, kinatokezea njia. Haya. Haya. Hata ukiomba maadui kama ni wale wa karibu watatoroka. Ukiomba maadui kama ni wale wa karibu na wewe watatoroka. Mungu akikushika mkono kama wao wameshikwa na shetani, hawezi kukaa na wewe, hawezi kukaa na wewe, lazima watakuacha, lazima amekushika wewe, atashika wao. Nakwambia mwanangu, tembea na Yesu, shetani atakukimbia. Tembea na Bwana, wachawi watakukimbia. Tembea na Bwana, wambea watakukimbia. Tembea na Bwana, wanafiki watakukimbia. Tembea na Bwana, tembea na Bwana, tembea na Yesu, tembea na Bwana. Maadui zako watakukimbia, iwe ni kazini, iwe ni kanisani, iwe ni majirani, iwe ni nyumbani, maadui zako watakukimbia. Tembea na Bwana, tembea na Bwana, tembea na Bwana, tembea na Bwana, utakimbia na maadui. Tembea na Bwana, Tembea na Bwana, sema haleluya. Ukitembea na Mungu, wacha nikwambie, I'm telling you my daughter, ukitembea na Mungu, maadui zako watakukimbia. Utaona kuna watu wanakufuria, maana wamejua umeshikwa na Mungu, hao wana Mungu. Haleluya! Wewe unamtegemea Mungu, hao wanajitegemea maarifa yao, wanategemea akili zao. Tafadhali, hiyo inazidi sana. Ukiona kuna majirani wanakukasirikia, ukiona kazini wanakukasirikia, ujue Mungu wako amekupatia ushindi. Hayo majaribu yaliyokujaribu yameshindwa. Kama ulikuwa na Mungu, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni wapi. Aya, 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 aya. Shinda Jesus, Jesus. Haleluya. Mimi nakwambia hii ukiamini, aya tembea na Mungu, watu watakukasirikia wenyewe tu, hata hujawakosea. Ai, aya, maadui watakukasirikia. Utaona kuna watu wameanza kujigawanya na wewe. Utaona kuna watu wameanza kukufuria wewe. Utaona kuna watu wenyewe, kwa sababu majaribu waliokuletea, naomba nisikilize, majaribu waliokuletea uliyashinda, maneno waliokuletea uliyashinda, fitina walizokuletea ulizishinda, uchawi waliokuroga uliushinda. Sasa wanaweza kukufuria, wanaweza kubadilisha jina, wanaweza kukutangaza, wanaweza kukuchafulia. Wameshindwa, wameshindwa, hawatakuweza, hawatakuweza. Natangaza iwe ni nyumbani, ni marafiki, ni majirani, wata Baba, kaka, ima, cheza, ima, weka, as. Ya, kiona wewe unaona mtu ulikuwa na yeye vizuri na anakukasirikia. Umeshikwa na Mungu. Alikutakia mabaya. Ha. Katoboa. Alikuwazia uanguke. Ah! Ah! Kuna ushindi. Wanaotembea na Bwana kuna ushindi. Wanaomtegemea Mungu kuna ushindi. Wanaomtegemea Yesu kuna ushindi. Natangaza ushindi, natangaza ushindi kwa maisha yako, natangaza ushindi kwa ndoa yako, kwa huduma yako. Natangaza unabii wa ushindi kwa anga yako. Shinda watesi, wachawi, wambea, wanafiki, shinda katika jina la Yesu. Utawashinda. Wacha tumalize maandiko. Wacha tumalize maandiko. Tusikie Mungu. Yeah.
Nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia.
Hata wakati wa magonjwa. Hata wakati wa magonjwa.
Amen.
Nitakushika mkono.
Amen.
Wakati ulipokuwa mgonjwa. Wakati ulikuwa unalala na njaa. Wakati walipokuacha walidhani kwamba utaisha. Hawakujua kuna mkono wa Mungu. Hawakuelewa kuna mkono wa Bwana. Hawakujua haujaachwa na Mungu. Hawakujua Mungu wako ndiye mtetezi wako. Hawakujua siri yako na Mungu. Hawakujua, walidhani utalia, walidhani utahangaika, walidhani utachoka, lakini Bwana yuko na wewe. Hawakujua, hawakujua, hawakujua. Walipokukataa, walipokukataa, rikabusa rekekekekeke, waambie kuna Mungu mbinguni, waambie kuna Mungu mbinguni. Inuka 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 waambie kuna Mungu mbinguni. Sema kuna mbingu mbinguni. Kuna Mbinguni kuna Mungu. Walipokuacha walidhani utahangaika, utateseka, hawakujua kuna Mungu. Walipokusema walidhani utaaibika, hawakujua kuna Mungu. Walipokuchafua hawalijua utaaibika, kuna Mungu mbinguni. Wakichafua anatengeneza, wakichafua anatengeneza, wakikuroga anakukomboa, wakikusema anasafisha, wakikuacha Mungu anakushika mkono. Kuna Mungu mbinguni, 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 mbinguni. Wakikusahau, Bwana Yesu hawezi kusahau, hawezi kusahau, hawezi kukusahau. Wakikusahau, wakidelete namba yako, Bwana Yesu hajadelete maombi yako, hajadelete maombi yako. Wakikublock, wakikublock kwa akaunti zao, Bwana Yesu hajablock akaunti yako. Wewe na Mungu, sema Jesus. Wakikublock kwa akaunti zako, wakikublock, yani wakiblock akaunti yako, kwa Bwana haja block. Wakidelete namba yako, Bwana hajadelete maombi yako. Wakikusema, Mungu anasema wewe ni mwanangu. Wakikuroga, Mungu anasafisha jina. Wakikuchafua, Yesu anachafua, Yesu anasafisha, Yesu anasafisha. Wanasahau kwamba damu ya Bwana ni ya utakaso, wanasahau damu ya Yesu ni ya kusafisha, wanasahau, wanasahau. Wakiedit, Yesu ni original. Wakiedit, Yesu ni original. Sema Jesus.
Kuna mtu nataka abarikiwe hapa. Kuna mtu nataka atoke akiwa amefunguliwa. Kuna mtu nataka atoke akiwa ako huru. Ajue kuna mkono wa Mungu. Wakikuchafua kwa mama ya, wakikuchafua kwa mawifi, wakikuchafua kwa bwana wako,
yuko Bwana anatengeneza, yuko Bwana anatengeneza, yuko Bwana anatengeneza, yuko Yesu anatengeneza. Wakikuchafua kwa mashemeji, yuko Bwana anatengeneza.
Umesikia hiyo? Ukishikwa mkono usibabaike. Kila majaribu utapita. Uliye naye ni msaada. Uliye naye anakuokoa.
Uliye naye atakushika mkono. Kama kuna mashimo atakurukisha, kama kuna mlima atakupandisha, kama kuna bahari atakuvukisha. Mimi ninasema utavuka, utavuka, utafunguliwa, utatoboa kwa hiyo maisha, utatoboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sikia hii, sikia hiyo, sikia.
Kwa jina la Yesu, waliokuchafua jina, waliokutukana, waliokudharau, yuko Mungu mbinguni, Bwana wa majeshi atakayekutetea kwa watoto wako, kwa familia yako, atakayekuokoa kwa hali yako, atakayekukumbuka kwa maisha yako. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Yesu, yuko Bwana, yuko mbinguni, yuko mbinguni, yuko Bwana.
Tena cha maajabu, cha maajabu, cha maajabu ni kwamba Mungu anakaa mbinguni, wao wako duniani, wanachafua hapa duniani. Kaweke kwa madhabahu.
Oh, riba, baba, baba. Kila aliyekuchafua, ninaongea tena Baba, reka baba, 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 baba. Waliotengeneza vyuta, walioangalia majina yako, waliokuita malaya, waliokuita vibaraka, waliokuita majina, waliokuchafua, lakini yuko Mungu. Wanasahau kwamba kuna Mungu mtetezi wa maisha yako, wanasahau kwamba kuna Bwana wa mabwana, yuko leo akuokoa kwa maisha yako, akushike mkono, atakuokoa, atakupigania, atakutetea. Huyo Mungu atakuinua katika jina la Yesu.
Kuna mbingu, kuna mbingu. Maadui zako hawana mbingu, wachawi hawana mbingu, wanaokuchafua hawana mbingu.
Unaamini hati Mungu akushike mkono, ni nini ambacho utashinda? Hata kama ulikuwa kwa maumivu aje, hata kama ulikuwa kwa mateso aje, hata kama ulikuwa unaonekana kisirani aje, lakini yuko Mungu anakushika mkono.
Yuko Bwana anakushika mkono. Yuko Bwana mtetezi wako. Yuko Mungu mtetezi wako, atakushika mkono maishani mwako, atakuokoa maishani mwako, atakuongoza maishani mwako. Yuko Mungu mbinguni, yuko Bwana atakayekuwezesha, yuko Baba atakayekushika mkono kwa maisha yako, yuko Mungu, yuko Bwana wa majeshi, yuko Mungu atakayekuokoa na kila matatizo, yuko Bwana atakayekutia nguvu, yuko Mungu atakayekuokoa, yuko Bwana wa majeshi anakuokoa, yuko Bwana atakayekutia nguvu, yuko Baba, yuko Bwana, yuko Baba, yuko Bwana wa majeshi, yuko Bwana wa mbinguni atakayekuokoa na kila shida, na kila mwinuko kuanzia leo. Yuko Bwana anakushika mkono na kukuokoa na kukutoa katika shida. Yuko Mungu mbinguni, yuko Bwana wa majeshi, yuko Bwana wa utetezi, yuko Bwana wa kukuokoa, yuko Bwana wa kukufungua, yuko Bwana wa majeshi, yuko Bwana, yuko Yesu, yuko Baba, yuko.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi. Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia, anajibu. Sikiaye maombi ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Tunapoomba asikia, anajibu. Bwana, watu wakitufutilia mbali, watu wakitusahau, wewe hujatusahau. Watu wakikataa, wewe hujatukataa. Kila anayetupiga vita, Mungu ukitushika mkono, sisi ni washindi. Hatutashindwa, bali tutashinda. Pokea ushindi, pokea ushindi. Tunapoomba
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Kila aliyekuanzia mabaya atashindwa, kila aliyekunyosha kidole kibaya kitamrudia mwenyewe, aliyekutamkia maneno mabaya yanamrudia mwenyewe. Yuko Mungu mbinguni ajibie kwa moto, yuko Mungu mbinguni ajibie maombi, yuko Mungu mbinguni, yuko Bwana wa mabwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana muweza wa yote, yuko Bwana waliokusema kukuwekea maneno mabaya, waliokutetea maneno mabaya, yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi, yuko Bwana wa mabwana, yuko Yesu.
Atakayekuonyesha na atakayekupa njia hawatakuweza. Natamka tena, yuko Mungu mbinguni
Atakayekujibu ombi la moyo wako, yuko Mungu mbinguni atakayekutengenezea njia zako, yuko Mungu mbinguni atakayekuondoa maadui zako, yuko Mungu mbinguni atakayejibu ombi la moyo wako, yuko Mungu mbinguni atakayetetea, atakayetengeneza njia zako, yuko Mungu mbinguni atakayekuinua, atakayekufanya hata ujenge, yuko Mungu mbinguni atakayepiga vita maadui zako na kuangamiza, yuko Mungu mbinguni, yuko Bwana wa majeshi atakayekuokoa na maisha yako, yuko Bwana, yuko Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana wa ushindi, yuko Bwana wa mabwana, yuko Bwana wa utetezi, yuko Mungu wa mbinguni anakupa nguvu, anakutetea, anakulinda, yuko Bwana wa majeshi, yuko Bwana atakayekufanya akutumie, yuko Bwana atakayekuokoa na kila vita, Na kila miinuko wanaopiga vita maisha yako, wanaokuonea wivu, wanaokuonea wivu, yuko Mungu mbinguni walioroga maisha yako, yuko Mungu mbinguni atakayekupigania na kukutetea. Yuko Bwana wa majeshi, yuko Mungu wa mbinguni atakayekufanya ufunguliwe. Yuko Bwana wa utetezi atakayekufanya ukombolewe. Yuko Bwana wa majeshi atakayekutia nguvu Bwana kwa maisha yako. Yuko Bwana wa uweza, wa uweza, wa uweza atakayekuwezesha kwa maisha yako. Yuko Bwana atakayekufanya ufanikiwe. Yuko Bwana atakayekufanya ndoto zako zitimie. Yuko Bwana wa majeshi atakayekufanya ufunguliwe. Yuko Bwana wa maweza atakayefanya maisha yako yabadilike. Yuko Bwana atakayefanya njia zako zifunguke. Yuko Bwana atakayetengeneza njia yako ya ndoto zako na maono yako. Yuko Bwana atakayefanikisha maisha yako. Yuko Bwana atakayekutetea vita vyote. Yuko Mungu kwa maisha yako. Yuko Bwana atakayetengeneza njia yako pasipo na njia. Yuko Bwana wa majeshi, yuko Bwana wa muweza, yuko Bwana, yuko Bwana alichokianzisha lazima akamilishe. Yuko Bwana wa majeshi atakayewezesha maisha yako yafunguke, masomo yako yaendelee. Yuko Bwana wa majeshi atakayekutetea kwa kila njia, kwa kila vita, kwa kila maadui. Yuko Bwana atakayekuokoa kwa maisha yako. Yuko Bwana atakayekupigania vita, atakayekuongoza kwa maisha yako. Yuko Mungu, huyo ni wa Bwana atafanikisha maisha yako. Yuko Bwana wa majeshi atakayekuokoa. Yuko Bwana anakuongoza. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, huyo ni wa Bwana atakayekuongoza kwa maisha yako. Baba yangu, uwaongoze, uwaongoze maisha yao. Yuko Bwana wa majeshi atakayekuokoa kwa maisha yako. Yuko Bwana wa majeshi atakayekuongoza kwa maisha yako. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana wa maeneo, Bwana wa Bwana, Bwana wa mabwana atakayekuwezesha kwa maisha. Yuko Bwana wa majeshi, yuko Bwana atakayekuinua na kukupigania kwa maisha yako. Mungu wa mbinguni, hata kama kuna watu waliokudharau na kukuongelea kwa mabaya, yuko Mungu, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana anayesikia maombi yako, yuko Bwana anayesikia kilio chako, yuko Bwana iliyofunga maisha yako, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana atakayekutetea na kila vita na kila roho ya madirisha ya mapepo ya madhabahu. Yuko Mungu wa mbinguni, yuko Bwana atakayekutetea na kukupigania kwa maisha yako. Yuko Bwana, yuko Mungu anayenena, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana atakayekuokoa kwa maisha yako. Yuko Bwana atashika mkono maisha yako. Yuko Mungu atakayekuokoa na watesi. Yuko Mungu atakayekupigania kwa waliokuacha. Baba, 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 Baba anakuhitaji, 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 anakuhitaji. Yuko Bwana atakayekutetea kwa maisha yako. Yuko Bwana atakayekupigania vita vyote. Yuko Bwana waliokuumiza moyo wako. Yuko Mungu wa mbinguni atakayekushika mkono wako kwa maisha yako. Yuko Baba, yuko Bwana, yuko Bwana atakayeokoa maisha yako. Yuko Bwana atakayewezesha maisha yako. Mungu wa mbinguni, watu wake, yuko Bwana Yerusalemu atakuokoa. Yuko Bwana wa mbinguni atakayekuokoa na kila vita. Yuko Bwana atakayekuokoa na kila miinuko iliyoinuka juu ya maisha yako. Yuko Bwana atakayekuondolea hizo shida na masumbufu kwa maisha yako. Yuko Bwana atakayekutetea na maroho ya kutuma na kujituma. Yuko Bwana atakayekuokoa na hiyo miinuko ya shida kwa watoto wako, kwa ndoa yako. Yuko Mungu atakayekushika mkono na kukuondolea hizo mashida. Yuko Bwana atakayekupigania na kukutetea. Yuko Bwana, yuko Bwana atakayeondoa kilio chako. Yuko Mungu atakayeondoa kilio chako. Yuko Bwana, yuko Baba atakayekuokoa.
Kwa roho yako, yanayokuvamia kwa wakati, kwa masaa, hizo madhabahu. Yuko Bwana anayefungua, yuko Bwana anayekupigania, yuko Bwana anayeshinda, yuko Bwana wa majeshi anayeng'oa madhabahu, maroho, mapepo. Yuko Bwana anayeokoa kila nguvu na giza. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana anayeokoa maisha ya watu. Yuko Bwana wa mbinguni atakakuponya kwa roho yako, kwa maisha yako. Yuko Bwana anayekupigania na kukutetea. Yuko Bwana anayekuokoa kwa roho yako. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana anayekushika mkono leo. Yuko Bwana anayekupigania vita vyako. Yuko Bwana anayetetea maisha yako, na ndoa yako, na boma yako, maisha yako na kazi yako. Yuko Mungu wa mbinguni anasikia maombi yako. Yuko Bwana atakayekutetea na kukupigania kwa maisha yako. Yuko Bwana, yuko Bwana atakayekubariki na familia yako, atakayekuaibisha maadui zako. Yuko Bwana wa mbinguni anayesikia maombi yako. Yuko Bwana, yuko Bwana anayekuheshimu. Yuko Bwana atakayekuokoa. Yuko Bwana kwa roho yako, kwa maisha yako. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana kwa maisha yako. Yuko Bwana atakayekuokoa na kukuondoa na roho ambayo sio ya kwako. Yuko Bwana atakayekuokoa na kukuinua. Yuko Bwana atakayekupigania kwa maisha yako. Yuko kwa maisha yako. Yuko Bwana atakayekutumia wewe nabii, ibababa, wewe rabi, imamama, wewe rabi, Yesuba. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana atakayefungua milango ya maisha yako. Yuko Bwana atakayekuokoa kwa kila majaribu ya vita za magonjwa, za maroho zinazotumwa kwa maisha yako, kwa watoto wako. Yuko Bwana atakayekuokoa. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, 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 yuko Bwana atakayekuokoa na kila majaribu na kila vita. Nasema tena, yuko Bwana atakayepigania maisha yako. Nasema tena, yuko Bwana anayeweza yale yote. Yuko Bwana anayetetea maisha yako. Yuko Bwana, yuko Bwana anayefungua milango. Yuko Bwana anayebadilisha maisha ya watu. Yuko Bwana anayeokoa maisha ya watu. Yuko Bwana anayetupigania vita Baba. Yuko Masia Elia, yuko Baba anayetutetea kwa maisha yetu. Yuko Baba, yuko Mama, yuko Baba anayetupigania maisha yetu. Yuko Baba anayetutetea kwa maisha yetu, anayetupigania kwa ndoa zetu, anayetupigania kwa kazi zetu. Yuko Baba, mama, mama, yuko Bwana anayetuokoa maishani mwetu. Yuko Bwana anayetupigania. Yesu, yuko Masia anayetutetea na maadui. Yuko Yesu anayetupigania vita vyote. Yuko Bwana, yuko Baba anayetutetea kwa maisha yetu. Yuko Baba anayetutetea, ni Yesu tu anayetupigania vita vyote kwa maisha yetu. Yuko Bwana anayetutetea kwa maisha yetu. Yuko Masia anayetetea watoto wetu. Yuko Bwana anayetupigania kwa maisha yetu kila majaribu. Yuko Bwana anayetushindania kila vita, kila dhoruba. Yuko Bwana anayetupigania maishani mwetu. Yuko Masia ni mama.
Jibu huyo mama, jibu hao watu, wajibu Bwana, wajibu kwa moto, yaende tu,
Yaende maana si yao, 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 yaende kila mara yote, kila mara yote, yaende,
Nakamata kila spirit, nakamata kila roho, nakamata roho,
kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, toa hiyo roho, toa, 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 Maana akishika mkono maisha yako hakuna lisilowezekana. Oh Baba. Hey, ufungue, ufungue. Yesha, ya,
Mimi niache. Niache. Mimi niache. Mimi niache. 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 Niache.
Yuko Mungu mbinguni atakayekuokoa na vita vya maadui na vita vya watesi, atakayekusaidia na kukutoa katika giza lako. Wako watu waliokuchafua majina, ukaona tu ukiharibikiwa ndio ufurahi, lakini kuna Mungu mbinguni asikiaye maombi yako. Mungu atazamaye shida zako. Wewe, wewe, niangalie, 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 niangalie. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Ninakuamrisha utoke sai, ninakuamrisha utoke sai, ninakuamrisha ukatoke, toka, toka. Kwisha. Hiyo mengine akija ni maigizo sasa. Ah, Yesu, asante ewe Mungu wangu. Asante. Nasema hii umeniona. Asante. Asante. Wewe ni, wewe ni, wewe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Kila wakati Bwana tunapokaa, Bwana unapendezwa nasi. Nasema ni asante kwa kipindi hiki Bwana, na kwa Roho wako Mtakatifu usikiae na ujibue, usiyezuiliwa na mwanadamu. Nasema ni asante kwa kusema wewe ni Mungu na utatushika mkono na kutuongoza na kutuaibishia wale waliotaka tuharibikiwe. Asante kwa kuwa Mungu wetu unatupenda na kutupigania. Baba, pokea sifa na utukufu katika jina lako takatifu. Sote tumeomba na kuamini. Hebu turudi katika hali zetu za kawaida, tukae tumalize. Ikiwa unauza biashara yoyote, kama ni makaa, Mungu kwa hiyo makaa ataonekana.
Kama ni mchicha, Mungu kwa mchicha utaonekana. Kama ni chapati na maharagwe, hapo hapo Mungu ataonekana. Kama ni kwa ujenzi, hapo hapo. Kama ni kwa mahindi choma ya kuchemsha muhogo, hapo hapo Mungu ataonekana. Hapo hapo watu wanakuja nao, hapo hapo Mungu ataonekana. Watakuja kushangaa. Any business. Ende ni ya kuajiriwa. Hata Yusufu alianza na kazi ya nyumbani. Yusufu alianza na kazi ya nyumbani, akaja akawa mfalme. Mtu anayekudharau leo na anasema basi yeye mwenyewe ana nini? Kama angekuwa na nani angeuza. Hakuna shida. Alfa na Omega. Alfa na Omega. Alfa na Omega. Yeye mwenyewe anaringa na hajatolewa mahali. Anaringa na kwao hakuna chochote. Hapo hapo Mungu ndo ataonekana. Anaringa na aishi na watoto wake. Anaringa na huna ndoa. Anaringa na hujazaa. Bwanake mwenyewe ndo huyu. Anajifanya naomba. Mchawi mkubwa yule. Ati haufai. Ukijaribu kujiweka sawa, unaambiwa unajifanya. Ati unajiuza. Unauza urembo wako. Kwani wewe ndio ulijitengeneza? Kinamuuma nini? Yaani maisha yako. Mahali popote Mungu anapokushika mkono, lazima kuwe na maadui. Na kwa sababu mkononi uko kwa mkono wa Mungu, maadui watakusoma namba. I'm telling you. Chochote Mungu alichokianzisha lazima kiishe vizuri. Utakimaliza na furaha. Amen. Jana yako sio kesho yako. Wanaojua jana yako watasikia habari nzuri kesho yako. Ukiwa mikononi mwa Masia. Nimalizie hiyo kifungu ama nitosha tu kweli siku nyingine. Siku nyingine. Maana Jumapili ijayo tutakuwa na mgeni. Ha? Haya. Wacha tumalize.
Amen. Ilikuwa Isaia 41:13.
Wamefika wapi?
Hiyo hiyo 13 sikumaliza.
Haya, maliza.
Inasema, nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Nikikwambia, oh my Lord, ngoja, sikushiki bure, nitakushika alafu kitu nitakachokwambia vile nimekushika mkono hivi, usiogope, uliye naye ni mkubwa.
Amen. Amen.
Yaani umekamatwa na Mungu, alafu Mungu kile kitu anakwambia usiogope. Hata kama watu wanakutesa kwa sababu wanakuona huduma yako haifai, hapo hapo nitaonekana. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza. Kwa baraka. Mwambie hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hata wengine wanakosea, wanautunda wanaona ni mchicha. Akienda kuangalia anasema ni kumbe ni mbuyu.
Lakini wakuacha wakukimbia mahali ambapo utakuwa unakatwa katwa ovyo ovyo. Kesho kutwa nakuja watu kuona wanakula mabuyu. Yanauzwa mabuyu, yanauzwa. Anaweza. Mungu kama wewe dawa. Hakuna Mungu kama wewe Kalunga wa baraka. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Mulungu. Hakuna Mungu kama wewe Kalunga. Anaweza. Oh. Yaani imagine ati Mungu anakuja kukushika wa Misri wewe. Halafu anakwambia mwanangu, ati nitakushika mkono wa kuume. Sasa wewe ukiwa mikononi kwa Mungu mbona uone shida? Eh? Hebu sikiza hiyo ya pili. Alafu
Nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
nikikwambia usiogope jama wa mimi nitakusaidia.
Amen.
Alafu usiogope tena,
Usiogope Yakobo uliye mdudu,
Yakobo uliye mdudu.
nanyi watu wa
Yaani wewe ni mtu mdogo sana kwangu.
Amen.
Wewe ni kama mdudu. Sasa nimekushika kwa mkono. Imagine kadudu kakiwa kwa mshiko mkono akikushika uko hivi. Hata huoni. Kwa mchawi anaweza kukuroga na asikuone. Anaweza kukuroga usiku na asikuone. Hii ni nini? Kumbe wewe unaviweza. Hata wewe. Yaani umekamatwa hapo ndani. Alafu Mungu amekushika mkono tena wa kuume amekukamata. Yaani anakupitisha mahali ambapo watu walikwambia hautapita hapo. Alikupitisha mahali wao aliweka mitego, Mungu anapita na wewe. Waliweka mashimo, Mungu anapita na wewe. Walikuwekea mitego, Mungu anapita na wewe. Hawaoni, hawaoni, hawaoni. Wewe. Imagine uko hapo ndani. Wewe ni kama mdudu. Zamani nipate kadudu hapa. Tuseme kadudu kako kama chwa. Bui. Haya, nakurukisha kwa wachawi. Alafu nakupatia kamwanya tu unawaona umepita. Unakupitisha kwa wambea, umewaona? Unapita. Yule aliyekuacha akakwambia utaweza, hata hakuoni vile utafanikiwa. Anakuja kukwambia, unakuja kuambiwa, unamjua siku hizi. Siku hizi ameendelea sana. Siku hizi amebadilika sana. Siku hizi si yule wa zamani. Watu wamemsahau. Wamenifungia njia hapo. Amen.
Amen.
Siku hizi amebadilika. We, ulimpeza lini? Ulimpeza lini? Muone ujue. Alipitaje? Ilikuwa mikononi mwa Mungu. Eh? Haleluya. Wewe ni mdudu. Yaani huko kwa wengine kuwa mkubwa, lakini kwa Mungu wewe ni mdudu. Mtu anayempenda Mungu ananyenyekea na kwa Mungu. Anamwambia Mungu siwezi bila wewe, anajua ameshikwa mkono. Papariari. Hakuna Mungu kama wewe. Papariari. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Kilunga. Hakuna Mungu kama wewe Masia. Anaweza.
Waseme sasa tufanye ajenda gani? Maana huyu mtu tumuwezi.
Tufanyeaje? Mbona huyu ametushinda? Tufanyaje? Mbona ametuweza? Tulijaribu kumkamata, tulijaribu kumfunga, lakini anatuponyoka, anatuponyoka. Haleluya!
Ikiwa kuna mtu alikufungia wewe mfungo huo, sikia vile utakavyomuumiza.
Yaani unashika Mungu unamficha kwa Yesu. Unaenda kuroga John, unaenda kuroga watoto wa John, unaenda kuroga huduma wa John, unaenda kuroga washirika wa John, unaenda kuroga washirika wa Jerusalem. Na Biblia inasema watu wa Jerusalem sio watu wa kugusika, hawagusiki, hawagusiki. Haleluya! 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 Haleluya!
Imagine unaroga kamtoto ka Yerusalemu. Na kuna mahali unakumbuka ile siku nilikwambia mtu akiroga mtu wa Yerusalemu macho yake yanaoza.
Amina.
Hilo hilo jina unalolitazama na puu puu alafu unaoza. Naongea. Amen. Alafu mtoto wako anaanza kuona dalili, mbona kuko hivi? Akianza kumlilia Mungu ndo anasikia kuna mishindo huko. Kuna kiboko kinatembea.
Kuna kazi inaendelea huko. Ay. Hata kama kuna mwanaume anakutishia maisha, angalia hiyo miezi inayokuja. Kama kuna mtu anakutishia maisha, angalia miezi inayokuja. Kama kuna mzee anakutishia maisha, angalia miezi inayokuja. Kama kuna mama anakutishia maisha, angalia miezi inayokuja. Kama kuna mtu anakutishia maisha, angalia miezi inayokuja. Atakiona, atakiona, atakiona.
Jina la Yesu.
Maandiko yanasemaje? Ati mapenzi yako yatimie wapi? Duniani na hata yatimie wapi? Mbinguni kama, yaani duniani kama. Ikiwa kuna mapenzi ya Mungu yanafanyika huko na huko yanafaa yafanyike,
Wacha yakafanyike, wacha yakafanyike mapenzi ya Bwana, wacha yakafanyike kazi ya Mungu, wacha yakafanyike kwa maadui zako, wacha yakafanyike kwa watesi wako, wacha yakafanyike kwa wachawi, wacha yakafanyike. Haleluya!
Ona. Hebu endelea kidogo. Mmeniambia nimalize. Usiogope, njoo.
Yakobo uliye mdudu,
Wewe Yakobo uliye mdudu,
nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako.
na nyinyi watu wa Yerusalemu, mimi nitawasaidia, sema Bwana, na mkombozi huyu. Bwana ni mkombozi huyu. Huyu Yesu ni mkombozi huyu.
Amen.
Yesu ni mkombozi huyu. Mkombozi wako, endelea.
Amen.
Aha, mkombozi wako.
Na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli.
Hakuna mtakatifu zaidi ya yeye.
Kwa hivyo tunayemtegemea, tunayetaka tukomboe ni mtakatifu kwenu. Yerusalemu ni mtakatifu wa Israeli, ni mtakatifu wako, ni mtakatifu wako. Atakukomboa, atakupigania, atakutetea.
Anaweza.
Mbingu ifunguke. Yaani kuna kanyimbo huwa nakapenda sometime nikiwa peke yangu. Hii nyimbo sijaisikia mahali, lakini huwa naimba tu. Nasema mbingu ifunguke, watu wafunguliwe. Mbingu ifunguke, watu wabarikiwe. Mbingu ifunguke, watu wafunguliwe. Mbingu ifunguke, watu wabarikiwe. Mbingu ifunguke, watu wafunguliwe. Mnashika.
Watu wabarikiwe, mbingu ifunguke, watu wafunguliwe, mbingu ifunguke, watu wabarikiwe.
Mbingu ifunguke, watu wafunguliwe. Mbingu ifunguke, watu wabarikiwe. Mbingu ifunguke, watu wafunguliwe. Mbingu ifunguke, watu wabarikiwe. Mbingu ifunguke. Aya. Mbingu ifunguke, malaika washuke. Aya, aya, aya. Ah, Bwana aseme jambo, watu wafunguliwe. Bwana aseme jambo, watu wafunguliwe. Ah, Mungu atende jambo. Aya, aya. Aye, aye, aya, aya, aye. Hapa Mungu afungulie. Mungu, Mungu, Mungu. Pigia Yesu makofi. Huwa nakapenda ako kanyimbo. Ako kanyimbo huwa nakapenda sana. Wakati nikiwa nimefunga, nikiwa naombea watu wangu, huwa namwambia Mungu hivi. We, ni nini wewe umeanguka na mapepo hapo unakuja na masimu? Ah. Haleluya. Unajua wakati mwingine kuwe na nyimbo yako. Nikiimba hivyo na niko peke yangu. Ah. Roho anashuka na kinyaga kila mahali. Sijali ni wapi wala ni wapi. Nasema Baba, kile ninapokinyaga na kinyaga maadui zangu. Kama ni wakule nyumbani na wakanyaga. Kama ni wa huku Likoni na wakanyaga. Kama ni majirani na wakanyaga. Kama ni wanafiki na wakanyaga. Kama ni wambea na wakanyaga. Ili watu wafunguliwe, ili watu wabarikiwe. Haleluya. Sawa na nguvu. Purity wakasikia hapo. Monica, wakasikia hapo.
Kisumu ni mbali, Mungu akubariki. Hapa Likoni watu wa kuheshimu. Hapa hapa wataanza kuheshimu hapa. Wacha nikwambie, nakwambia mimi katika imani yangu na katika macho ya kwenda kama nimezeeka ama nitakaa huko. Unajua ukizaa ukiwa na watoto wakubwa watakuongoza maana umezeeka. Haleluya. Lakini sitachaguliwa mahali pengine kujenga nyumba yangu ya kuishi, nitulie hapa hapa Likoni. Ewe ni check point, iwe ni wapi, mradi ni hii area. Unajua Mungu akikupa mahali anakupa na sababu. Hata ukienda Lungalunga hii ni area yote. Hata ukienda wapi hiyo ni area yote. Unaweza kama Mungu amekubariki na kagari unaweza toka huko na ukakuja vizuri. Sijabarikiwa kuenda mahali pengine. Sijui kuenda kujenga Mtwapa wala Nyali. Hata sijawahi kutamani Nyali. Sijawahi kutamani Vipingo. Eh? Kwani huko huwezi jenga nyumba yako ya kifahari kuliko zile? Si unaweza na ukatulia vizuri. Kama ni swimming pool, si unaweza tengeneza tu. Kwani swimming pool nini? Si ni mashimo na chimo na unaweka tiles. Na unatengeneza mfereji ndani. Alafu na mahali kwa maji kutolewa. Tena anatolewa na generator na mwagwa nje. Alafu inawekwa mengine panasafishwa panawekwa mengine. Shida iko wapi? Si mtu aseme napokea hiyo. Si mtu aseme napokea hiyo. Naongea hivyo mtu aseme napokea hiyo. Napokea hiyo. Napokea hiyo. Napokea hiyo. Ukipata kawanja kako hata kama ni kakota. Niambie tu nikuitie mafundi hata hawa nawajua. Amen. Weka ka compound kako. Jenga ka nyumba kako kama kajuu na chini kama Mungu amekupatia uwezo. Si ndio? Si Mungu amekushika mkono. Amekupatia uwezo, si ndio? Wewe chimbiwa kwa single pool. Si choo kile, choo kiko ndani. Hapo kingine weka ka single pool kako. Kwamba ukitamani nani watu wakija pale wanaona umeweka kachuma chuma unaweka na Ah, inawezekana. Inawezekana. Wewe usiseme haiwezi. Kama haiwezi ni kwako, sisi inawezekana. Kama haiwezi ni kwako, sisi inawezekana. Sisi inawezekana. Sisi inawezekana. Inawezekana. Mpaka basi ni waje waingie na nguo hapo, waone ni baharini. Wajua kusema leo sema hutaweza. Wanakuja hapo wanaogelea na nguo. Kutoka unasafisha maji, unaweka mengine. Naweza ogelea hivyo hivyo kumbe amekuja kumwaga madawa. Sasa wewe akitoka. Mungu amesema atakusaidia. Si wewe, amesema atakusaidia. Kwa ile mawazo ulio nayo. Kwa ile maono ulio nayo. Kwa ile tamani unayotamani. Mungu atakusaidia. Kwa hivyo anajua wewe huwezi bila kushikwa mkono na yeye. Kama kuna mtu anaona maono, Biblia inasema ati imani yangu ni bayana na vitu visivyo kule. Yaani kule. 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 Bwana wako atakufunza kupeleka gari. Atakupeleka driving. Na mahali utaenda kupeleka.
Amen.
Sijakwambia inakuja saa hii. Lakini vile Mungu anakuongoza huko mbele, hatutang'ang'ana kwa mambo mengine. Hautakuja hapo unasema sina sadaka. No. Hiyo roho ya kukosa sadaka kanisani, hiyo tunaikemea mwanangu. Hata hii wiki tunaingia hii. Hii wiki ninafunga hii. Hii wiki nakuombea hii. Hiyo roho ya kukosa sadaka kanisani. Hata mimi nilikuwa nayo. Na nikaiombea nikaiondoka. Kama iliondoka kwangu itaondoka kwako. Shetani ashinde. Anatugandamiza hapa bure. Anatutesa hapa. Na mali iko kwa Baba. Fedha na dhahabu ni mali yako.
Mmoja utakuja panda feri, muone maasidi wako akitembea na wako kwa gari, unajiuliza sijui nimsaidie na fare.
Msaidie na lift. Haleluya. Hey!
Usikie mama anaambia mtoto wake msaidie, tulikuwa tukishiriki na yeye. Na hakupeleki mbali, anakupeleka tu hapo Naivas ufanye shopping urudi. Lakini kwa sababu nayo mama unajisikia sasa hivi maombi alifanya kazi. Ai. Aliye na Bwana ana ushuhuda, siyetendewa aliyetendewa asiyetendewa. Utendewe. Utendewe. Amen. Wangapi wamepokea hiyo neema?
Kwa jina la Yesu. Naachilia, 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 naachilia. Baba achilia, Baba achilia. Kawashike mkono kila matamanio walio nayo. Mungu ukawezeshe. Baba ukawezeshe. Ukawezeshe. Wamedharauliwa sana, wameonekana ni watu wa kuomba. Neno lako likatimie ndani yao. Neno lako likatimie kwa maisha yao. Likatimie hilo neno. Likatimie Bwana. Ondoa shida na mateso. Leta baraka. Fungua milango ya baraka. Fungua milango Bwana. Fungua madirisha za mbinguni. Watu wakabarikiwe, watu wakaendelee, watu wakaongezeke kimali, kimaisha, kimali katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Si Mungu akubariki.
Tushatolea Mungu. 20 hapo. Sipokuja naiweka ndani. Sisi si watu wa kukaa nje. Tuamini. Mtakatifu uishie milele. Tazama, umetubariki na neno lako, nasi tunakubariki kwa sadaka zetu nzuri. Haya, hii ni ibada yako Bwana takatifu inayoheshimika sana, uliotazama watu mioyo yao kwa ishara ya upendo. Nasi tunatoa dhabihu hii ikawe manukato mbele yako. Tunapoitoa Mungu, milango ikafunguke, yote ulionena yakaweze kutimizika. Ninatoa hii sadaka Baba, vile ulivyonena vyote vikaweze kupatikana kupitia vile ninavyokutolea. Mungu, naomba Bwana ukanipe amani siku zote. Bwana, aliye mgonjwa akapone, aliyekosa amani akapate amani, anayehitaji kazi akapate kazi, ndoa yake imekuwa na vurugu kalete amani, watoto wake, maisha yake, kila kitu chake ambacho Bwana anakiombea kupitia hiyo sadaka, pamoja na hilo fungu la kumi, kila aina ya sadaka. Kama ni sadaka, bariki kulingana na sadaka. Kama ni fungu la kumi, bariki kulingana na fungu la kumi. Kama ni shukrani, bariki kulingana na shukrani yako. Mungu, tumekusongezea wewe, maana haya yote na tu Bwana, kwa sababu ya kukupenda ndio maana tunakutolea, ili ibada hii ikaweze kukamilika na ukaweze kujibu maombi yetu. Asante, maana ndivyo ulivyonena katika maneno lako. Tunapoingia katika hekalu lako tusiingie mikono mitupu, lakini kuna wengine si kwamba wameingia mikono mitupu kwa kutaka, bali hawana, lakini kwa sababu hawana, Mungu ndiye kuwabariki, maana neno lako lilikuwa la baraka, na Mungu ukienda kuwabariki, najua Mungu atakutolea na watasimama na wewe kwa kila njia na kwa kila aina ya kila kitu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Bwana, tumeomba na kuamini. Amen.
Na Mungu awabariki. Mkimaliza nao wao washamaliza. Haya, mjiandae. Wakimaliza tu kutoa, na wewe uwe ushamaliza. Yeah. Alafu kuna mtoto tunamtolea tulisemezana. Alafu Jumapili inayokuja kuna mtumishi wa Mungu yule kijana atakuja. So wakati akituhubiria akimaliza, tutabebea kamchango kidogo kwamba tumpatie na apate kikombe cha maji. Sisi katika madhabahu yetu ni ya kubariki watu. Mungu atawabariki. Mkifanya hivyo Mungu atawabariki. Na mamaka amesimama na ile kanisa sana, mnajua. Unajua. Kuna watoto hapa watacheza vizuri, msiende. Naomba muwatazame tu watoto wetu. Nimependa ile asubuhi walipocheza, wameongozwa na dansa wao. Naomba utulie tu, maana kuna kesho nao tutaangalia mtoto wako. Tulia tu.
Baba, heshimu hiyo na Mungu atakubariki. Tumalize ibada pamoja sote, tuende nyumbani vizuri tukiwa tumebarikiwa. Amen. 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 Yeah. Ukitoa unapisha mwingine apate nafasi nzuri ya kumtoa, usimzuie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We ngoja wewe. We, ngojea. Ngojea. Yeah. Ngojeni, ngojeni. Uko kanisani, ngojeni. Tunamaliza tu. Hata tulikuwa tumalize saa 9. Lakini mambo ya roho huwezi kufungia roho. Huwa tunapanga tumalize mapema sana. Hata tulikuwa tumekaa na viongozi jana tukasema tujaribu kukaa tumalize mapema ili tupate nafasi ya kuongea mawili matatu, lakini sasa nayo ai, unapanga ili Mungu anapanga yake. Haya. Sababu ya wakati ndio maana tukuweka kabiti kakuna nini. Sasa kujeni wale wataka kucheza haraka haraka. Mkichelewa na hesabu.